Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni Mheshimiwa Ali. Lakini pia tulikuwa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa ni peke yake Mheshimiwa Majaliwa Kiara. Kura zilizopigwa ni 89. Kura za hapana hamna. Kura zilizoharibika hamna. Kura za hapana ni 14. Na kura alizopata Mheshimiwa Kyara ni kura 75. Mheshimiwa Kyara ndio mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimeshapewa ridhaa kupitia chama. Hatua ina maana itakayofuata ni ya tume, nivuke kiunzi kile ili tume itangaze sasa huyu ni mgombea halali wa urais. Na ahidi mimi na naamini katika wagombea ambao nimewasikia mpaka sasa, naona mimi ni mgombea bora zaidi na sioni dalili ya kuweza kupata mgombea bora zaidi yangu. Hivyo niwaombe sana Watanzania watupokee tutakavyokwenda kufika kipindi cha hadi sera zetu, wasikilize sera zetu kwa sababu ni sera nzuri sana, sera ambazo zina malengo makubwa kwa taifa letu, sera ambazo tunakwenda kushughulika na mizizi na si matunda. Unajua shida kubwa katika viongozi wetu wengi wanashughulika na mambo ya juu yale matunda yale, lakini je, hichi unashughulika juu kilichoharibika mzizi wake ni nini? Sasa sisi kupitia ilani yetu imetuelekeza zaidi kushughulikia mizizi ili kumaliza tatizo. Tusishughulike na matawi juu, kwa sababu ukishia tawi kesho litaota lingine. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushughulika na mizizi na ilani yetu iko vizuri na wajumbe leo wameipitisha kwa 100%. Hivyo tutapanga, chama kitapanga siku maalum ambayo tutafanya uzinduzi wa ilani ya chama chetu, na katika siku hiyo basi tutaweza kuelezea angalau kidogo nini tunakwenda kufanya au ilani yetu imejipambanua vipi. Then tutakwenda baadaye kipindi cha kampeni kikifika kueleza kwa wananchi tunakwenda kuwasaidia vipi kama taifa na kuwaomba kwamba watuchague sisi Sauti ya Umma ili tuweze kuongoza nchi hii, watupatie wabunge wengi, madiwani wengi, ili tuweze kumkomboa Mtanzania.
Tukafanye siasa yenye amani. Tumeelewana wajumbe wa kutoka mikoani, msikae kuweka kuwasikiliza wale wanaotia majungu ya kuleta kuvunja amani hapa nchini kwetu. Msiwasikilize kabisa, muendeshe chama kupitia sera zetu. Sera zetu ni nzuri sana, mzitangaze huko mikoani ili tuweze kusikika.
Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ni kwamba mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ateuliwe na mkutano mkuu, na mgombea urais wa Zanzibar anaweza akateuliwa na mkutano mkuu au anaweza akateuliwa na mkutano wa halmashauri kuu ya chama cha siasa. Kwa hiyo leo ndio wameandaa mkutano wao huu, wanafanya mkutano wao leo tarehe 28 Mei 2025 na wamejiandaa vizuri kama mmeona. Sasa hivi wanaendelea na uteuzi wa kupiga kura kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo hili ni takwa la kisheria, takwa la kisheria, na kabla yao kuna vyama vimetangulia kufanya uteuzi wa wagombea. Wameshafanya CCM, wameshafanya NCCR Mageuzi, wameshafanya NLD, wameshafanya UPDP, na hivi sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tuna ratiba pale ya vyama vya siasa vilivyobaki kufanya uteuzi wa wagombea, isipokuwa wale ambao walisema wenyewe kwamba hawatoshiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuna vyama 18 pale wameshatuletea taarifa watafanya uteuzi wa wagombea, na sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni wajibu wetu wa kuja kuangalia katika uteuzi wao wagombea na kuchagua viongozi wa vyama, wanafuata sheria ya vyama vya siasa, wanafuata katiba yao, wanafuata kanuni zao. Kwa hilo ndio jambo la msingi ambalo linatokea hivi sasa.